Ya Turkana, idadi ya kina mama wanaojifungua hospitalini sasa imeongezeka maradufu baada ya wenyeji kujenga manyata za kuishi akina mama wajawazito ili wawe karibu na hospitali.
Jua huchomoza na kuwapata tayari wenyeji wa kaunti ya Turkana wameshaanza shughuli zao, lakini pia ni wakati ambapo Catherine Lesinya anajitayarisha kwenda hospitalini kujifungua. Ijapokuwa anafaa kujifungua wiki 3 kutoka sasa, imembidi kuanza kufunganya virago, ila mwendo wake haumfikishi hospitalini kwenyewe, bali katika manyata hii karibu na hospitali. Baada ya muda mfupi, daktari anawasili na kumpima mtoto na mama kujua hali yao. Hapa ndipo atakapoishi hadi wakati wake wa kujifungua. Hii ni moja ya manyata 5 zinazozingira hospitali hii ya wilaya Lobei katika kaunti ya Turkana. Madhumuni ya wenyeji kuzijenga hapa ni kufanya kuwa rahisi kwa kina mama wanaotaka kujifungua kufika hospitalini. Hii ni baada ya kubainika kwamba umbali wa hospitali na nyumbani umesababisha vifo vya kina mama wanaochukua muda mrefu kufika hospitalini, hasa wanapohisi uchungu wa kuzaa. Sasa wanawake wajawazito walioko karibu na kuzaa huja hapa na kusubiri siku.
When I came, I have managed to get about 20 to 25 mothers who have delivered in that maternity shelter, which was constructed by the CHVs themselves with their own resources.
Na daktari ambaye yuko pua na mdomo na hapa anaweza kuja kumwangalia mama na kuona iwapo ana mahitaji ya dharura.
Most of the mothers you see coming to these maternal shelters are actually mothers that are almost 2 to 3 weeks due, and they feel that the distance would hinder them from quick access to skilled delivery.
Wakati wa kujifungua unapofika, mzazi huhamishwa hadi hospitalini.
At one particular time, we have 2 to 3 mothers in the maternal shelter. We actually have them coming in, staying in.
Ni hatua ilianzishwa na wenyeji ambao ni wahudumu wa kujitolea pamoja na maafisa wa shirika la World Vision, vile vile serikali ya kaunti ya Turkana. Hali iliyopunguza pakubwa idadi ya kina mama wanaojifungua majumbani na hususan kupunguza vifo vya kina mama na watoto wachanga.
Since the emergence of this maternity shelter, it has managed for us to increase the number of deliveries in this facility, because there before mothers were delivering in the village and when you ask them, they say that it's very far, they cannot come on foot.
Nyuma ilikuwa watu wakizaa huko, mtu anaenda pamoja na mtoto. Sasa kwa upande ya siku hizi watu wameendelea kuja kwa hospitali kwa sababu mtu akikuja hapa hata kama damu hakuna, wanaweka maji kwa mwili, wanapatiwa dawa.
Tukiona mama ako na abdomen pain, huo tunarefer hapa kwa hii nyumba hii. Tukiona kama ako na severe headache, huo tunarefer hapa kama ako pregnant.
Ni jambo lililowafanya wengi wake kwa waume kufahamu umuhimu wa hospitali kwa kina mama na watoto wadogo. Linus Litahu ni mmoja wa walioelimishwa umuhimu wa kuamua kumleta Catherine katika muda unaofaa. Anafahamu fika umuhimu wa mke wake kujifungua hospitalini.
Hapa awali sisi hatukuwa tunajua hospitali ni nini. Hatukuwa tunajua wamama huwa wanaenda kujifungulia kwa hospitali. Lakini wakati hao ma CHV walianza kuingia vijijini huko, waliweza kuchanua sisi wazee wa raia.
Jamii sasa ina matarajio ya kujenga manyata zaidi kando kando mwa zahanati nyinginezo kuokoa maisha kina mama wengi zaidi na watoto wanaozaliwa. Agnes Penda, KTN News.